Huu ni msumari wa moto.
Kazi tuliyoiomba ni ya kukusogezea wanasiasa, viongozi wa umma karibu na wewe, uweze kuona maisha yao mengine yanavyoendelea, lakini uweze kuwafahamu kiundani, na hata ukitaka kuchangamana nao ama kuwasilisha jambo lolote kwao, basi isikupe ugumu wote, kwa sababu tayari unawajua kiundani. Na kazi hii tunaifanya vizuri sana kupitia Wasafi TV pamoja na Wasafi FM 88.9 Dar es Salaam. Kupitia YouTube channel yetu ya Wasafi Media, ukisubscribe pale unaweza kusubiri content hizi na zinginezo nyingi tu ambazo ni za mahojiano maalum kabisa na viongozi mbalimbali hapa nchini Tanzania. Mimi naitwa Charles William, nipo na David Rweikiza Rwenyagira, lakini leo tupo na mbunge Zainab Katimba kutoka kule Kigoma, Tanzania.
Yes.
Yeye ni mbunge wa viti maalum, lakini kupitia kundi la vijana, tiketi yake ikiwa ni tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Zainab, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Nashukuru kuwa na wewe hapa leo.
Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Mambo mengi na imani ya watu wengi wakitajiwa Zainab ambaye wanamfahamu kwa karibu, wanajua Zainab ni mtoto wa Kishua. Yaani hicho ndo kipen. Zainab hata akiongea lafudhi yake kama Kiingereza kinakuja kinakataa.
Kweli?
Lakini Zainab pia hata akizungumza Kiingereza unaona kabisa hazungumzi kama vijana wengine waliopitia St. Kayumba na zinginezo. Kwani
Wanaotakiwa kuweka kitu katikati daraja hivi.
hebu tueleze Zainab, lafudhi yako tamu ya Kiingereza ni wewe mwenyewe tu au ni mazingira ulioishi na kukulia na pengine kusomea?
Du, kwanza sijawahi kujua kama kuna kitu kama hicho.
Ndio umejua sasa.
Ndio kwa mara ya kwanza ndo nasikia hapa. I'm shocked. Lakini sidhani kama ni hivyo, lakini kama inasemekana ni hivyo basi itakuwa imesemekana.
Inasemekana hivyo.
Lakini uhalisia kama hivi unavyonisikia, mimi nadhani naongea tu kawaida. Labda kama wewe uniambie kuna kitu tofauti unakisikia kutoka kwangu. Yes. Kwa hiyo mimi nimekulia Tanzania, nimesomea Tanzania, nimesoma kwenye shule za hapa hapa nchini, primary nimesoma shule moja inaitwa Hindu Mandal, na sekondari nikasoma Kifungilo, lakini nikamaliza tena Hindu Mandal
Sekondari, O level.
sekondari O level. A level nikasoma shule ya wasichana Baobab ambayo iko Bagamoyo, na chuo kikuu nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa shahada zangu zote, shahada ya kwanza na shahada ya uzamili, na
Shahada yako ya kwanza umesoma nini?
nimesoma sheria, na shahada ya pili nimesoma kwenye sheria ya makampuni na biashara.
Kwa una masters.
Na masters in corporate and commercial law.
Degree yako ya kwanza uliipata kabla hujawa mbunge.
Ndio.
Ya pili umeipata ukiwa mbunge.
Ndio.
Degree za wabunge na mawaziri wakati wakiwa kwenye vyeo vyao wengi huwa hawana uhakika nazo. Wanasema mheshimiwa mbunge tena anafanya vitu vyake tu pale, lecturer, assignment zile ana clear tu.
Kama kateleza hivi.
Yaani huwa haziaminiki sana. Watu wanaamini mnazipata kiurahisi kwa kupenyeza penyeza tu vitu vile vitatu. Tupe experience yako ya degree yako ya pili wakati ukiwa mbunge na unasoma.
Kwanza chuo kikuu cha Dar es Salaam kina sifa yake. Nadhani kama kuna vitu kama hivyo vinafanyika, nadhani watu wote watakuwa wanafahamu kwamba chuo kikuu cha Dar es Salaam kuna taratibu zake na chuo kile hakina sifa ya shortcuts. Kwa hiyo nilisoma nikiwa mbunge na niliandika kabisa barua kwenye ofisi ya spika na kwenye ofisi zote ambazo zinahusika na mamlaka ya ubunge wangu kuwafahamisha kwamba mimi niko katika masomo. Kwa hiyo kidogo kuna wakati ushiriki wangu kwenye baadhi ya mambo ya kibunge utakosekana. Na nilikuwa nahudhuria vikao vya bunge, lakini wakati ukifika naondoka. Na kipindi hicho nilipata bahati kwa sababu bado serikali ilikuwa haijahamia Dodoma.
Unaenda shuleni.
Kwa hiyo mara nyingi shughuli za bunge, kwa mfano kama kamati, tulikuwa tunafanyia Dar es Salaam. Kwa hiyo nilikuwa ninaweza kuingia kwenye kamati asubuhi Na kwa sababu masters nimefanya evening classes kuanzia saa 11 tunasoma mpaka saa 1, saa 2. Kwa hiyo nilikuwa napata nafasi naingia asubuhi kwenye vikao vya kamati, nikimaliza naenda darasani nasoma, nikimaliza hivyo. Kwa hiyo nilipata bahati hiyo, lakini na jaribu kupata picha. Kwa mfano ingekuwa ni sasa hivi kidogo ingesumbua, kwa sababu ningekosa sana shughuli za bunge, sababu muda mwingi ingebidi niwe Dar es Salaam.
Okay. Kabla sijauliza swali langu nalotaka kuuliza sasa, umeolewa?
Sijaolewa.
Hujaolewa.
Ndio.
Sasa watu wengi wanaamini kwamba kipindi cha bunge mabinti huwa wanatoka kona mbalimbali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuja hapa kwa ajili ya kukutana na hizo opportunities za kukutana na wabunge. Mbunge kijana kama wewe, kuna watu wanaamini katikati ya ule umati watakuwa wanakugombania kama mpira wa kona. Wewe unasevuje?
Kuhusiana na kwamba watu wanasafiri kutoka wanapotoka kuja Dodoma kwa ajili ya kukutana na wabunge, mimi sina uthibitisho. Kwa hiyo itakuwa ni inasemekana.
Na inasemekana.
Inasemekana. Lakini pili, nyie ni wanaume, si ndio? Mnafahamu. Inategemea pia na utayari wa mtu kufanya jambo. Je, huyu mtu anaonekana yeye yuko tayari labda kufanya jambo fulani, au anaonekana ni mtu yuko tu na shughuli zake?
Watu wana experience za kuchombeza.
Kwa hiyo mimi niseme ukweli, sitaki kumsingizia mtu, sitaki kuwaonea watu.
Okay.
Mimi experience yangu ni tofauti. Mimi ninakutana na wazazi wangu, baba zangu, kwa sababu wamenipita sana kwa umri.
Vijana wenzio pia wamo.
Nakutana na vijana wenzangu ambao ni wengine tumefahamiana kabla, wengine labda ndo tumekutana kwa mara ya kwanza, lakini siwezi kuwasingizia jambo lolote kwamba labda kwao wao, kwangu mimi wamenifanyia usumbufu wa namna fulani. My experience, my honest experience ni hiyo.
Umeingia bungeni ukiwa binti mdogo sana, miaka 25, 25 umeingia bungeni, na sasa hivi miaka 5 ushafikisha miaka 30, umepata uzoefu wa miaka 5 ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio. 25. 30. Ndio.
Nataka nijue ni yapi ambayo pengine ulitarajia utakutana nayo bungeni wakati unaenda ukiwa mdogo sana, na sasa hivi miaka 5 ya ubunge wako inakaribia kumalizika, umeona kwamba ilikuwa tu ni imani ama vitu ambavyo kiuhalisia havipo ndani ya bunge.
Hofu yangu kubwa mimi baada ya kushinda ubunge ilikuwa nilihisi kwamba nitaonekana kama ni mtoto sana, kwa hiyo labda naweza nikawa na tabia za kitotototo, afu mle ndani kuna watu wanajiheshimu, ni watu wazima. Kwa hiyo niliingia bungeni nikiwa na mentality ya kuanza kuwa mkubwa. Yaani nilitaka niwe mtu mzima.
Ulianza kujifanya mama mama.
Nikaanza yani hiyo attitude kwamba sasa nimekuwa mtu mzima, naenda kukaa na watu wazima, watu wenye profile zao, watu ambao tunaenda kujenga nchi, tunaenda kufanya important things.
Tunaenda kujenga nchi.
Kwa hiyo lazima mimi mwenyewe nionekane niwe kwenye taswira ya mtu ambaye anaweza akafanya vitu vya msingi katika jamii na katika kazi. Kwa hiyo nilienda na hiyo taswira. Sawa, haijaondoka, na mimi nashukuru kwamba niliingia na hiyo na mawazo hayo na fikra hizo, kwa sababu pia zilinisaidia, kwa sababu unapokuwa kiongozi katika umri mdogo una wajibu wa ku sacrifice ujana wako. Kwa sababu unajua ujana una mambo mengi. Ujana una mambo mengi. Kwa hiyo ukitaka uplay ule ujana wako uende na umri wako, unaweza ukafeli. Na sisi vijana ambao tunapata nafasi ya kuingia katika uongozi katika umri mdogo, inabidi tutengeneze mazingira ya kujenga jamii kuamini katika vijana kwamba wakipewa nafasi wanaweza. Kwa sababu sisi ambao tumepata nafasi tukifeli, maana yake tumewafelisha vijana wengine ambao na wenyewe leo, kesho, kesho kutwa watataka waingie kwenye nafasi ya uongozi za maamuzi.
Kabla ya kufanya ubunge, hata kipindi kile cha kusoma na nini na nini, uliwahi kufanya vitu gani na vitu gani?
Yes. Okay. Nikiwa nasoma, tuseme kuanzia primary, nimekuwa nikigombea nafasi mbalimbali za uongozi.
Okay.
Kwa mfano nimekuwa nikiwa kiranja wa darasa, nikaendelea, nimekuwa kiranja nadhani miaka yote hadi mwaka nikiwa niko kidato cha 4 nikawa wanaita dada mkuu, head girl.
Lakini form 5, form 6 nikawa pia waziri katika serikali ya wanafunzi. Lakini nikaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, nikaingia katika uongozi wa wanafunzi, nikawa mbunge wa darasa nikiwa mwaka wa kwanza.
Daruso.
Yes, Daruso. Lakini nikaenda mpaka mwaka wa tatu niligombea urais wa kitivo cha sheria.
Okay.
Nadhani nilikuwa miongoni mwa wanawake wa mwanzo kabisa kuthubutu kugombea nafasi ile, kwa sababu nilivyoingia mwaka wa kwanza nakumbuka siku tunaenda kuapishwa kama wabunge kwenye Daruso, kuna kijana mmoja nilikuwa nazungumza naye, na yeye alikuwa ni kiongozi wa kitivo kingine, faculty nyingine. Nikamuuliza, hivi kwa nini kila siku tunaona hapa rais, hamna rais mwanamke? Alinijibu akaniambia, hapa tamaduni ya chuo hichi, mwanamke hawezi kuwa rais. Kwa hiyo mwanamke ataenda tu kugombea umakamu wa rais. Kwa hiyo mimi nikasema hapana, nataka nibadilishe kwa sababu siamini, kwa sababu kwani mwanamke ana mapungufu gani katika uongozi?
Ukajaribu.
Kula tano hizi kwanza wakati tunaendelea.
Umeona? Ehe, mwanamke ana upungufu gani katika uongozi? Kwa hiyo ilivyofika mwaka wa tatu mimi nilichukua fomu katika kitivo cha sheria. Nashukuru Mungu jina langu lilipita, kwa sababu mchakato wa kwanza wanawake wanafeli ni kupitishwa jina kuwa mgombea.
Ndio.
Ndio wanapofeli hapo. Kwa hiyo nikagombea, sikushinda. Lakini nilihakikisha mwaka uliofuata niliendelea na harakati na aliyeshinda alikuwa ni mwanamke.
Kabla sijarudi kwa Charles, miaka 5 inakwisha.
Yes.
Dunia siku hizi ina vitu vinaonekana tu. Yaani huwezi kuja kuambia watu kama zamani kwamba mnajua, mnajua, eh? Wakikutazama namna hii, wale ambao walikupatia dhamana, ni kitu gani kitabaki kwenye kumbukumbu zao milele kwamba wewe ulikifanya?
Mimi ni mbunge ninayewakilisha kundi la vijana. Kwa hiyo pamoja na kuwa ni mwanamke, lakini kundi mahususi ambayo mimi ninaliwakilisha zaidi ni kundi la vijana.
Yes.
Kwa hiyo nimefanya shughuli mbalimbali za vijana, ikiwemo kama mbunge kusemea changamoto mbalimbali za vijana ndani ya bunge, lakini kushirikiana na wenzangu kusimamia serikali kuhakikisha kwamba wanashughulikia masuala ya vijana.
Okay.
Lakini haitoshi hivyo, nimefanya program sasa zile, kwa sababu kuna ile kuwa kama mbunge kuzungumzia masuala ya vijana, kufuatilia masuala ya vijana ya kisera, ya kisheria, lakini kuna vitu ambavyo umevifanya substantive. Kwa hiyo mimi nilianzisha taasisi, asasi ya kiraia ambayo inaitwa Wezesha Foundation, ambayo yenyewe inajihusisha na masuala ya kuwezesha vijana na wanawake katika maeneo matatu.
Okay.
Eneo la kwanza ni kuwajengea uwezo. Kuwajengea uwezo katika maeneo mbalimbali ya uongozi, kuwajengea masuala ya uchumi.
Okay.
Lakini eneo la pili ni kuwawezesha kiuchumi. Na eneo la tatu ni kushirikiana au kusaidia juhudi za serikali katika maendeleo ya jamii kwenye sekta mbalimbali, kwa mfano kama afya, elimu, zile sekta ambazo zinagusa vijana na wanawake. Kwa hiyo kupitia hii taasisi mpaka muda huu nimefanikiwa kufanya mafunzo ya utambuzi wa fursa mbalimbali za kiuchumi kwa ajili ya kuwezesha vijana na wanawake kujiajiri wenyewe kwa vijana na wanawake 1027
Okay. Hongera sana.
katika mkoa mzima wa Kigoma, ambao kwa project hii mkoa wa Kigoma ni pilot region, yani ni mkoa wa mfano wa majaribio.
Okay. Wa majaribio.
Kwa hiyo nimefanikiwa kuwafanyia mafunzo hayo ambayo nilishirikiana na watu wa SIDO ambao walikuja kuwaelezea na kuwaelimisha fursa mbalimbali zinazopatikana SIDO na namna gani wanaweza kupata mikopo ya mashine mbalimbali za kusindika, kuchakata bidhaa mbalimbali za mazao mbalimbali. Lakini pia nilishirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa Kigoma kupitia ofisi ya afisa maendeleo ya jamii ambao wenyewe walikuja kutoa mafunzo ya namna ya kuunda vikundi vya ujasiriamali vinavyotambulika katika halmashauri, vilivyosajiliwa katika halmashauri, na mbinu na taratibu za kunufaika na 10% inayotengwa katika mapato ya ndani ya halmashauri.
Okay.
Nimesema kwamba Wezesha Foundation inajihusisha pia na kujengea uwezo vijana na wanawake pia katika maeneo ya uongozi. Nimefanikiwa kufanya mafunzo kwa madiwani wanawake wa mkoa wa Kigoma.
Okay.
Ambapo mafunzo yale ni kuwajengea uwezo wa kuendelea kutambua na kufahamu majukumu yao wao wakiwa kama madiwani wanawake, na namna gani ya kufanya majukumu yao na mbinu za kuhakikisha kwamba wanaendelea kushika nafasi mbalimbali za maamuzi, ikiwa ni kama kugombea tena kwenye nafasi hizo za udiwani kwa wale ambao ni wa viti maalum waendelee kushika hizo nafasi, au wale ambao wanataka kuthubutu kwenda kugombea udiwani kwenye kata, tumewapatia mafunzo hayo ya kuwajengea uwezo ili kuhakikisha kwamba wao wanakuwa ni vinara, lakini wanakuwa ni mfano mzuri wa uongozi wa mwanamke katika jamii.
Umetueleza vizuri sana alama ambazo utaziacha, ambazo zipo mpaka sasa kwa vijana, ambazo pengine zinaweza zikaendelea kusukuma vitu vyako vingine kama vitakuwepo. Lakini mimi naamini kwa urembo ulionao, wachilia kuwa mheshimiwa, ni msichana kama walivyo wasichana wengine, na bahati nzuri umesema hujaolewa, lakini ninaamini pia kwa umri wako utakuwa na mahusiano. Sitaki kuyajua, ila swali langu ni dogo sana. Kuna watu wanaamini kwamba binti akishaanza kuwa mheshimiwa hivi, hata ule utaratibu wa mahusiano unaanza kubadilika. Yaani hata yule mtu wako ambaye mnahusiana naye anaanza kukuogopa hivi, umeona eh? Na wengine wanasogea mbali kidogo. Kuna wakati Chazi huwa na msemo wake mmoja anasema ukishakuwa mheshimiwa anakuwaje?
Hata kama umewiwa ama umeshushiwa maono, kwa mfano mimi nimepata maono kwa Mheshimiwa Zainab,
Kwa sababu pia nao hujaoa kwa mfano, si ndio?
sijaoa, ndio.
Tuchukulie mfano sasa,
Unaanza na mheshimiwa, habari yako. Sasa hata yale mambo namna ya kuyaeleza inakuwa vigumu kidogo.
Kwa muktadha mpana uliozungumza, hilo jambo lipo, lakini sasa nikijizungumzia mimi mwenyewe, kusema ukweli, mimi ni si cheki sana mara nyingi, sio.
Okay.
Kwa hiyo mimi hurka yangu mimi sio kwa neno nitasemaje, sio charming, sijui yani kwenye
Sio social.
naweza nikawa social lakini kwenye engo hiyo. Kwa neno la Kiingereza nitasema I'm not very approachable.
Yaani ukitumiwa message moja,
Kwa hiyo kwa Kiswahili chake ni nini?
Chineke
hauingiliki.
Kauzu, eh?
auingiliki yani, ni kauzu.
Kauzu au nini? Kauzu fulani. Kwa hiyo sitaki kwa hiyo kwa experience yangu mimi siwezi kuona tofauti kubwa sana, lakini najua hilo ulilolisema lipo. Yaani kwamba mtu akiona mwanamke yupo katika nafasi fulani ya uongozi, confidence inapungua ya kumzungumzisha masuala hayo, anamuogopa.
Ndio. Ya kumapproach.
Anamuogopa. Kwa hiyo hayo mambo yapo. Lakini kwa upande wangu mimi naweza nisione tofauti kabla na sasa hivi, kwa sababu binafsi mimi nitaona tu mambo ndo yako hivyo
Tangu zamani yani wewe ni mtu wa kukaa.
Kwa sababu pia alikuwa ingiliki kirahisi yani, ndio maana yake, na nafikiri nimeelewa kama nimekuelewa kwamba si
hivyo. Siko, sijui nisemaje, niko sijui ni nini, kauzu sijui.
Kauzu dagaa, yani kuna kauzu afu kauzu dagaa.
dagaa.
Hata ukipita kwenye ukurasa wako wa Instagram, yani unajua Zainab watu wanaambiwa ni mbunge wa kundi la vijana, lakini ni binti mdogo mbichi. Sasa ukienda kwenye ukurasa wake unakuta vitu serious tu. Zainab kama sio kampeni ya Kigoma ni sijui Kigoma ya kijani, atakuwa kwenye msafara sijui na nani. Yaani Zainab humuoni nje ya siasa na uongozi.
Klabu wapi nini
Yeye huwezi kumkuta hata amevaa labda kibukta chake.
Hey.
Zainab hana maisha nje ya haya ambayo anatuonyesha kwenye mitandao. Serious, serious muda wote.
Ninayo.
Hebu tueleze maisha yako hayo nje ya hayo ambayo tunayaona.
Ninayo. Yes. Ninayo. Kwa mfano mimi, vitu ninavyopendelea kufanya, napenda kuogelea, napenda.
Tukuone siku moja upo na swimming cost pale.
Sasa hiyo ni mambo yangu binafsi.
Na mwalimu.
Hayo ni mambo yangu binafsi.
Okay.
Sidhani kama ni mambo ambayo inabidi kushare na dunia.
Unaficha sana.
Labda mtu kama ukiamua.
Okay.
Lakini napenda kuogelea, napenda kuangalia filamu, movies mbalimbali. Tena huwa naenda hata cinema.
Unaenda movie.
Naenda. Navaa zangu jeans na shati na t-shirt. Naenda tu kama vijana wengine wowote. Napenda kwenda kwenye kutembea, napenda kusafiri, kwa hiyo kusafiri maeneo mbalimbali. Napenda mziki. Kwa hiyo siku moja moja naweza nikaenda kwenye mziki na wenzangu.
Kwa hiyo nafanya mambo ya social, nafanya.
Okay.
Labda siyaonyeshi lakini nafanya.
Una keep private.
Sasa hivi wewe ni mbunge viti maalum vijana.
Yes, yes.
Mwaka huu ndio mwisho.
Ndio.
Mwaka huu pia watu wanaanza kufikiria kurudi na nini. Umri wako bado unakuruhusu kugombea tena kuwakilisha vijana.
Ndio.
Utabaki eneo lile au unataka kwenda kupigana kwenye makumbo ya majimbo kule, na kama majimbo ni yepi?
Jimbo.
Huu ni mwaka wa uchaguzi na mimi ninatokea mkoa wa Kigoma, nyumbani kwetu ni Kigoma mjini.
Ndio.
Ehe, na kwa mapenzi ya watu wa nyumbani naona kabisa nawiwa, yani naona kabisa it's a calling from God kwamba niende nikagombee kwetu Kigoma.
Kwa hiyo mwaka huu unajipanga kuachana na viti maalum.
Naenda zangu Kigoma mjini kuwasaidia watu wa nyumbani.
Kigoma mjini ambayo unaizungumzia ni hii ambayo mbunge wake ni Zitto Zuberi Kabwe Ruyagwa.
Anayemalizia muda wake.
Ukifika wakati kwa taratibu za chama chenu, ukafuata utaratibu ukapitishwa, unajiona ukiwa una misuli ya kutosha kusukumana na Zitto na kumuondoa Kigoma mjini?
Sio Zitto tu, yoyote. Yaani sio Zitto tu, kwa sababu yes anamaliza, kwa sababu ubunge ni miaka mitano.
Mitano.
Ukishamaliza lile jimbo sio la kwako tena. Na ndio maana tunaingia kwenye uchaguzi.
Uchaguzi.
Kwa hiyo mimi nitaingia kwenye uchaguzi kama mtu mwingine yoyote.
Kigoma
Nitaingia kwenye uchaguzi kama mtu mwingine yoyote, na mimi ninaamini kabisa kwamba nguvu ninayo, uwezo ninao, nia ninayo na mafanikio yanaonekana.
Kigoma mjini ni miongoni mwa majimbo machache Tanzania ambayo yana tabia ya kubadilisha, yanaweka CCM yanabadilisha, yanatia sana wapinzani.
Yes.
CCM yanatia sana wapinzani, yanaonekana
Na tangu vyama vingi vianze linaenda hivyo.
yes,
Kidogo upinzani CCM, upinzani CCM.
lina ushindani fulani hivi mkubwa sana. Kwa mfano ikatokea wamekunyima kule, wakakukata chui, unaweza ukaongeza nguvu kule.
Nikaongeza nguvu wapi? Yaani sijakuelewa.
Hajakuelewa bado.
Nikaongeza nguvu wapi?
Hajakuelewa bado.
Sijaelewa.
Ikitokea wakati umefika, umefuata utaratibu wa chama chako utakaotangazwa na kura hazijatosha ndani ya chama chako, utakuwa miongoni mwa wale wabunge wanaosubiri wakati mwingine, ama mimi nimeiva na watu wananihitaji, nipo tayari kuongoza eneo hili kwa tiketi ya chama kingine chochote?
Kwanza sidhani kama nitashindwa. Yaani mpango wa kushindwa haupo. Kwa hiyo nitashinda. Ehe, lakini kitu kingine ninachotaka kusema kwamba jimbo la Kigoma mjini linahitaji uwakilishi. Jimbo la Kigoma mjini linahitaji mbunge atakaye ingia bungeni, atakaye kuwepo kwa ajili ya kuwasaidia na kuwasemea watu wa Kigoma. Jimbo la Kigoma mjini inabidi litengenezewe heshima katika jamii. Linataka mbunge ambaye kwanza yeye mwenyewe atakuwa ana heshima katika jamii, lakini heshima katika taifa. Hatuhitaji mbunge ambaye kazi yake yeye ni kutukana serikali, kazi yake ni kuhujumu nchi kwa kushirikiana na mabepari, kushirikiana na watu ambao kimsingi kwa mtu yoyote mwenye mtazamo, mwenye fikra za kawaida na kujitambua, tunajua kwamba sisi kama Tanzania hatuwezi kusaidiwa na mtu mwingine yoyote. Tukitegemea watu watusaidie, hamna. Miaka yote hamna atakayetusaidia zaidi ya sisi wenyewe kujisimamia. Sasa tunaona na nyie, kwa sababu mpo katika jamii, mnaona mambo jinsi yanavyoendelea.
Okay.
Sampuli ya uwakilishi sisi watu wa Kigoma tuliokuwa nayo kimsingi sio nzuri. Inatengeneza taswira mbaya ya watu wa Kigoma kama sisi ni tunaitwa wasaliti kwa nchi yetu. Kwa hiyo mkoa wa Kigoma na wilaya ya Kigoma mjini inahitaji mbunge atakaye simamia na kusemea changamoto za wana Kigoma, na haihitaji mwanaharakati ambaye anapambana kuharibu taswira ya nchi kimataifa.
Okay. Wanawake wengi, wakina dada wengi wakiwa wanafanya mapishi huwa wanaimba mara nyingi. Kuta mtu anaimba hata nyimbo ya kwao na nini na nini. Unajua kuimba wimbo wote wa Kigoma?
Sasa Kigoma mjini?
Wimbo wote tu, hata kama Kigoma pale kuna Wamanyema, kuna Wakasuru, kuna wakina nani, wamejazana wote pale.
Kuna Waha.
Kuna Waha.
Ndio.
Wowote ule unaweza Kwa mfano
Zipo. Kidoli kidoli kumutima, kidoli doli kumutima.
Ina maana gani?
Kidoli
Yaani nakuweka kwenye moyo.
Kidoli doli kumutima. Unaniweka kwenye moyo.
Kumbe ni mtima.
Mtima, Kibantu.
Kumutima.
Hiki ni Kibantu.
Mimi nilikuwa nataka nijue kutoka kwako. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara kadhaa, nakumbuka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenye maadhimisho ya kufikisha miaka yake 4 aliwaombea radhi vijana aliowapa uongozi, akasema kuna muda wanafanya mambo ndivyo sivyo, lakini vijana hawa bado wana damu inachemka, kwa hiyo mwavumilie.
Kama wanapitiliza hivi.
Mwavumilie. Vijana wengi ambao wamepewa nafasi ya uongozi na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ni kama wametoa upande wa pili wa kwao, kiacha mazuri aliyofanya, lakini wengi wamewaona kama ni watu wenye moto sana, wenye spidi sana ya mambo na wanahitaji kutulizwa. Mzee Mkuchika anahangaika nao sana pale utumishi kuwashika shati kutokana na spidi yao. Hili linathibitisha ile hoja kwamba umri wa kugombea urais usalie kuwa miaka 40, tofauti na wanaharakati vijana ambao wamekuwa wakiomba umri huo ushushwe chini kidogo kwa sababu vijana wapo tayari. Kwa wewe ulivyoona atmosphere ya viongozi vijana, unaona ule umri ubaki pale pale ama tushushe chini kidogo kama ambavyo nchi zingine zinafanya? Rwanda, Marekani wameweka 35, sisi tumeweka 40 ambao vijana wengi wanailalamikia.
Mimi naona bora ibakie miaka 40 kwa sababu unajua kuna nafasi sio za majaribio. Kwa mfano nafasi ya urais sio nafasi ya majaribio. Lazima kidogo kuna baadhi ya mambo uwe una uzoefu nayo. Kwa hiyo unapopewa muda mpaka miaka 40, ina maana hapo katikati unakuwa unapata uzoefu. Na ndio maana ukiangalia hata katika historia hamna rais aliyetoka from nowhere. Lazima alikuwepo, kuna michakato alifanya, kuna kazi alifanya. Hata tukimzungumzia Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, amekuwa mbunge miaka 20, lakini amekuwa naibu waziri, amekuwa waziri.
20 ya.
Kwa hiyo tayari ana uzoefu ambao umempa sifa, na ndio maana tunaona hata utendaji kazi wake akiwa rais. Kwa hiyo binafsi mimi naamini kuna nafasi ambazo vijana wanaweza wakaendelea kuwa nazo, lakini katika urais mimi nadhani miaka 40 bado ni kijana.
Watulie kidogo kwenye urais.
Miaka 40 bado ni kijana. Miaka 40 sio mtu mzima.
Okay. Kuna swali lake moja anasema vijana kama wanakimbia hivi.
Sasa si unajua wanasema ujana ni maji ya moto. Na mimi nilivyotangulia hapa kusema, nilisema nilivyoingia bungeni, my biggest worry was ule ujana wangu. Yaani ule ujana wangu mimi mwenyewe ulinitisha. Yaani nikasema Mungu wangu, mimi bado ni na umri mdogo, bado ni kijana, kuna vitu vingi kama kijana natamani kuvifanya na hurka yangu labda ya ujana inaweza ikanipelekea nikavifanya, lakini ninaenda katika mkusanyiko wa watu wazima, kwa hiyo mimi naweza nikaonekana nikafeli kwa sababu ya umri wangu, kwa sababu ya matendo yangu nikateleza hivi na vile. Kwa hiyo ujana unakuja na hayo mambo. Kwa hiyo it is obvious.
Okay.
Lakini mimi naamini vijana wanajitahidi na hatutarajii kwamba kila mtu awe perfect, na tunatarajia vijana wapate nafasi. Sawa, watajikwaa, lakini mwisho wa siku ndo hata ukiangalia historia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alianza kupambania taifa letu hili akiwa yeye mwenyewe ni kijana.
Ndio.
Kwa hiyo vijana waendelee kupewa nafasi, lakini wawe mentored.
Tukutakie kila laheri kwenye hilo la uchaguzi mkuu mwaka huu, na wewe Roho Mtakatifu akiwa amekuonyesha Kigoma mjini.
Asante, nashukuru. Nashukuru.
Bana
Tutaonana mwezi wa 11 nitakapokuwa naapishwa.
Weza
Asante.
Mazungumzo yetu na mbunge Zainab Katimba, mbunge wa viti maalum anayewakilisha kundi la vijana kutoka mkoa wa Kigoma, tiketi ya Chama cha Mapinduzi, anakomea hapo. Mimi Charles William pamoja na David Rekiza Rwenyagira. Endelea kuangalia Wasafi TV, endelea kutazama content zetu kupitia Wasafi Media YouTube, lakini pia 88.9 Dar es Salaam, Wasafi FM inasikika vizuri sana, na hii ni ya kwetu sote.
Huu ni msumari wa moto.